Jina langu wao Saidi Machimachi, ni mjasiriamali mdogo mdogo kwa soko la Sabasaba ambayo tumevunjiwa. Yaani nina masikitiko makubwa sana kuhusu manispaa ya Mtwara Mikindani, jinsi matendo yaliyotutendea wajasiriamali. Tumevunjiwa soko letu la Sabasaba, tujaokoa kitu chochote. Kwa hiyo sisi tukiwa kama wajasiriamali tunahangaika, hatuna pa kuuzia biashara zetu. Ikiwa sisi tulipewa mikataba, tulikuwa na vizimba, tulipewa mikataba ya halmashauri, tulifunga mikataba na mkurugenzi. Soko letu limevunjwa usiku, hatujaokoa kitu chochote. Kwa hiyo mimi nikiwa kama mjasiriamali nimeathirika kijinsia. Soko letu 95% ni kina mama. Kina mama tulitolewa soko kubwa kwa kufukuzwa, tukafika kwenye kata ya Chikongola, ili ni soko la kata na tulikaa tukihalali, lakini manispaa ya Mtwara Mikindani ilivyotufanyia sio kweli. Cha kwanza tunaomba Mama Samia Suluhu uliko, utuangalie sisi kina mama jinsi tunavyoteseka, tunahangaika. Na toka pigo tumelipata, kuna kina mama ameathirika, kina mama amejifungua kwa mstuko, jinsi jeshi la polisi hivyo tunatuhangaisha. Jeshi la polisi la Mtwara linatumika vibaya, halitutendei haki sisi wananchi. Mama Samia kokote uliko, uje utusikilize sisi kilio chetu wana Mtwara, kina mama sisi. Utuangalie, utusikilize, kwa sababu sisi hapa tulikaa kisheria, mkurugenzi atulizimisha viwanja na tumefanya vikao na mkuu wa wilaya. Na matukio yote toka tumepata hadha hizo za mafuriko ya kubomolewa, mkuu wa wilaya tujamuona wala mkuu wa mkoa wala kuja kutupa pole. Umenielewa? Kwa hiyo sisi tunamuomba Mama Samia Suluhu aje hapa atusikilize wananchi jinsi tunavyohangaika. La pili, tulituma tume, tulienda hadi kwa Majaliwa, katibu mkuu wa Majaliwa, tulionana naye Lwangwa, tukampa barua yetu na akatuambia rudi Mtwara, tutakuteni Mtwara, tutakuja kulimaliza hilo tatizo. Tuna masikitiko sana makubwa, hatujasikilizwa kwa katibu mkuu na alituzuia siku kuja waziri mkuu huyo katibu tusitoe mabango. Kwa hiyo tunaona sisi kina mama tunanyanyasika. Kwanza tumeshanyanyasika kiunyanyasaji wa kisaikolojia. Hapa kama mimi sasa hivi sijui kwa kwenda. Watoto sijui nitawalisha nini, watoto sijui nitawasomesha nini. Sababu mali zangu zote ambazo kwenye vizimba vyangu vilikuwepo, biashara zangu zote serikali imebomoa, tena imekuja kubomoa usiku, haijatupa notisi wala nini. Kwa hiyo kama kweli Mama Samia unatusikiliza, ulifanyie kazi hili, sisi tunakuomba Mtwara uje tusikilize kilio chetu sisi kina mama wajasiriamali wadogo wadogo. Sababu hili ni soko, halmashauri ilitupa mikataba, ilituidhinisha kila kitu. Tunashikwa na polisi, tunatiwa ndani, tunatozwa faini kina mama wajasiriamali, tunauza pilipili tu mezani, lakini tumetiwa ndani, tunatoza faini 50,000. Faini inakuwa ni kubwa kuliko hata kama mitaji yetu ambayo tunapanga hapa mezani. Kwa hiyo tunaona kama serikali ya Mtwara inatuonea sana. Mkurugenzi, hasa mkurugenzi anatuonea na halmashauri yake. Kwa sababu kina mama sisi wajasiriamali, hili soko la kata tulivyofika hapa kufanya biashara zetu, tuliuziwa viwanja na halmashauri. Kuna watu wa halmashauri walituuzia viwanja, kuna aliye kanunua 600,000, mimi mwenyewe nilinunua kiwanja 1,000,000, na aliyekatuuzia ni mwanasheria wa manispaa na alitueleza kwamba hii viwanja nauza, nimetumwa na mkurugenzi wa manispaa Mtwara Mikindani. Sasa leo tumeuziwa viwanja na leo soko letu linakuja kubomolewa. Mama Samia tunakuomba uje tukuonyeshe mmoja hadi mwingine aliyetuuzia sisi viwanja. Mkuu wa mkoa taarifa zote anazipata, amekuja kutupa notice ya siku 7 na hadha zote, yani serikali yote inatuzalilisha. Kama ni mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya, sakata hili linaendelea. Kwa nini yeye haji kutuulizia sisi wananchi wake kero zetu akazisikia? Kwa hiyo tatizo ndio hilo. Mama Samia tunakuomba kabla ya siku 2 uje Mtwara tusikilize wajasiriamali kina mama tulivyoathirika. Wengine wamejifungua watoto kabla miezi yao bado kwa sakata ya mapolisi jinsi walivyotutumia. Jeshi la polisi linatumika vibaya, mkuu wa kituo pamoja na watu wake. Watu wametiwa ndani zaidi ya siku 13 wako ndani, hawana dhamana, hawana nini. Kina mama wengine wako mapolini wanahangaika mpaka leo hawajatoka. Tutahangaika hivi hadi wapi? Serikali ya Mtwara manispaa Mikindani inatugandamiza. Serikali yote ya halmashauri, mkurugenzi anachoamua ndio anachokifanya, na anasema kabisa nitakachokifanya ndio hicho hicho, hakuna sehemu yote ya kunipeleka. Kwa hiyo Mama Samia, kilio chetu sisi Mama Samia, utukute sisi kina mama. Tukute sisi kina mama Mtwara, uje uangalie, utembelee masoko yote mpaka soko tuliyopata asali. Hatuna mitaji, mali zetu serikali kwa kupoteza shahidi imevunja usiku, asubuhi imezoa takataka zote zimepeleka dampo. Tunaishije sisi kina mama wakati tunasomesha? Kama mimi sina mume, sina baba, sina mama, na watoto 6, nitaendeshaje watoto 6 hao? Watasoma vipi watoto 6 hao? Wakati mimi biashara zangu zimeshafanyaje? Zimeshaharibika. Kwa hiyo mimi ombi langu ndio hilo. TV hii inayoonekana Tanzania mzima, sijui wapi wapi wapi, tusikilize sisi kina mama wajasiriamali. Tumeathirika sana. Tumebomolewa mabanda yetu kati tuna mikataba, tuna risiti kwa ushahidi, marisiti tunazo.
Nipe mikataba nionyeshe. Marisiti nazo na hizo risiti za faini tumetoza polisi tunazo, tunaonyesha mikataba hii halali. Hatujadhulumu na mikataba yetu ilikuwa bado. Hatujapewa notice, tunahamishwa kama sisi wanyama, kama sisi mbuzi, kama sisi sio binadamu. Kwa hiyo Mama Samia tunakuomba, mimi nasikia hotuba za Mama Samia unaelezea kwamba mjasiriamali mdogo mdogo alipo usimtoe, aendelee na shughuli zake. Tukichukulia mfano pale Mbagala pale, wafanyabiashara wamepanga biashara hadi barabarani. Mtu anasogeza gari barabarani, anasogeza biashara, na wewe unatamka tamko Mama Samia kwamba muache machinga afanye biashara. Sasa machinga sisi hapa tunanyanyasika, ambao tuko kwenye maeneo halali, soko lililohalilishwa na halmashauri na kata inaridhia na kila kitu. Tunalipa kodi ya halmashauri, kila ushuru mdogo mdogo tunatoa. Na wewe Mama Samia unaeleza kabisa kwamba serikali jenga ukaribu na walipa kodi. Kodi hizi tunalipa bado tunanyanyasika. Sisi tunaomba Mama Samia kilio chetu tusikilize, wajasiriamali wa Mtwara, wanawake, soko letu 95% ni kina mama ambao tulihama soko kubwa kuhamia soko la mtaa Chikongola ambao tunatambulika na serikali. Kwa hiyo uje uangalie, ushahidi wote tunao, watu wote waliouza maeneo na manispaa kuanzia milioni milioni 100,000 wapo, upate ushahidi, usikilize hili shtaka letu. Sisi tumechoka, tunahangaika, tunanyanyasika. Serikali Mtwara haipo. Mamlaka wanayotumia vibaya, mkuu wa kituo anatumika vibaya. Sisi kina mama wauza mchicha, wauza matembele kweli tusimamwe na askari polisi na mabomu na sijui mabunduki nini? Sisi hatujazoea kuishi hivyo. Alafu sisi kina mama ndio tunachagua uchaguzi mkuu uje Mama Samia, ili sisi kina mama turudi kwenye uchaguzi, nyoyo zetu zimesafika. Kwa sababu sisi leo tunateseka. Tunateseka kwa nini? Wakati sisi kina mama ndio chanzo cha wewe Mama Samia utusaidie. Sina zaidi ya hilo Mama Samia, kama unanisikia uliko, tunakuomba haraka sana uje utusaidie sisi kina mama.
Mimi naitwa Mohamed Saidi Chihako. Nilikuwa diwani wa manispaa ya Mtwara Mikindani. Kwenye miaka nimeongoza kwenye miaka kama alivyoongoza Mheshimiwa Rais Kikwete. Yeye alikuwa rais, mimi nilikuwa diwani. Lakini kabla hapo niwapeni historia ndefu ambayo imetukwaza kwenye maeneo haya. Ile eneo lilikuwa la wazi tangia mwaka 82. Baada ya kuwa wazi mwaka 82 pakawa pamekaa mpaka mwaka 95. Mimi nikiwa mjumbe wa serikali ya kata na wenzangu, baadhi ya wenzangu, diwani wetu alikuwa Mzee Makaburi ambaye yeye ilikuwa inaitwa Fripo, jina la katikati limenitoka kidogo, Makaburi. Kwa sababu hapa palikuwa kichaka, tukashirikiana na yeye kama diwani tukaomba maeneo haya, kwa sababu palikuwa kama ni sehemu ambayo ya kujificha wahuni, wezi wa matukio mbalimbali ya kuokotwa watu ambao wanauawa huko wanakuja kufichwa. Sisi tukaomba kupitia kwenye serikali ya kata ya Chikongora, tukampa maelezo diwani wetu ambaye alikuwa ni Mzee Makaburi. Baada ya kumpa maelezo, tukakubaliana naye na tukaandika barua kuiarifu halmashauri kwa kipindi kile, ili kusudi turidhiwe maeneo haya hapa tuweze kufanya maeneo ambayo ya kutafutia maendeleo ya kata au manispaa pia kwa sasa hivi au halmashauri kwa kipindi kile. Kwa bahati nzuri tukakubaliwa. Mkurugenzi wa kipindi kile ambaye sasa hivi amenitoka akaruhusu, akawaleta wataalamu kuja kuandaa maeneo haya na michoro ya vibanda unavyoviona na vingine vilivyovunjwa. Kwa bahati nzuri, baada ya kufanya maandalizi hayo, pakaletwa swala la kuchangia au kununua maeneo viwanja hivyo, kuuza kila kizimba kimoja na kiwanja kimoja shilingi 5,000. Mwaka 97 shilingi 5,000 ilikuwa ni kubwa sana.
Na kwa bahati nzuri kwa kipindi kile mkurugenzi alokawepo, baada ya kuwatuma wataalamu wake, na hii ni risiti ya shilingi 5,000 ya mwaka huo, hii hapa, na sio iko moja, ziko nyingi kulingana na watu jinsi kama tulivyo hapa. Sasa baada ya hapo mkurugenzi alimwamurisha afisa mtendaji wa kata ambaye mpaka leo yu hai, anaitwa Damalesi, apokee shilingi 5,000 kama risiti inavyoonyesha kwa wakati ule, ili kusudi watu waje wapate vibanda. Mwaka 96, 97 mpaka 2000 watu ikawa nauziwa, na pesa hiyo ilikusanywa ikaenda halmashauri. Kwa bahati nzuri, kabla ya mwaka 97 ikaja proposal moja ambayo 98 itatembelea Mwenge wa Kitaifa, na kibao cha Mwenge nitakuonyesha kipo pale cha uzinduzi. Kata yetu ilikuwa ni kata, mradi uliokuwepo ndani ya kata ni maeneo haya hapa ambayo tulithibitishiwa na mkurugenzi kwa kipindi kile na halmashauri ilipitisha kuonekana kwamba maeneo haya yatakuwa ni soko. Wakaja kuzindua maeneo haya kwenye miradi ya kata ya Chikongola ambayo inahusishwa na halmashauri. Kaja kuweka kibao pale cha uzinduzi wa eneo
Mwaka gani huo?
mwaka 98 tarehe 26 mwezi wa 6, kitu kama hicho, Mwenge ndio ulipokaja hapa. Basi ikawa mpita na sisi tukabaki nayo maeneo haya kama maeneo ya soko ambayo yataweza kufanya biashara kwa mapato ya halmashauri. Kilichoendelea baada ya hapo, mwaka kama unavyojua mambo ya udhaifu wa kiuchumi, mwaka 2013 tukafanya makubaliano na wafanyabiashara ambayo wao walihamia maeneo hayo hapo. Walipohamia pale kuvamia, kama walikuwa kama wavamizi, baada ya kuwatimua au ya kutoka kwa matatizo mbalimbali soko kuu, kwa sababu lilivunjika soko. Kuna maeneo ambapo walikuwa wameweka hao, waliwekwa kwenye karo la choo, likavunjika lile karo, maji yakamiminika ya uchafu, wao wakaamua kwa hasira wakahama, wakaja kuvamia hapo kwenye uwanja wa jeshi. Mimi kwa kipindi hicho nikiwa diwani nikashauriana nao, kwa sababu nilikuwa najua maeneo haya kwamba yapo kwa ajili ya kuweka soko. Nikashauriana nao nikasema hapa ni uwanja wa jeshi, twendeni huku. Nikawaleta hapa waje hapa sasa.
Ni waje hapa sasa.
Walipokuja hapa, ni kweli palikuwa msitu na palikuwa pachakavu kama unavyoona hiyo miti hiyo na nyasi mbalimbali. Basi tukakubaliana, wakafyeka wenyewe kuanza biashara zao na wakaanza ujenzi kama unavyoona hivi. Na hapa kama unavyoona, sio kwamba eneo hili kwamba palikuwa hivi hivi, palikuwa yani majengo ambayo yalijengwa kama vizimba vya biashara, ingawa juu kulikuwa wazi, lakini ilikuwa chini kunatumika kama vizimba vya biashara. Basi mpaka na watu wengine kama unavyoona wakaja kuja kushirikiana kujenga, lakini kwa bahati nzuri mkurugenzi wetu wa manispaa ikawa ameamuru kuweka mikataba juu ya majengo haya. Labda sijui niwaonyesheni mikataba, manake iko mingi,
Mpe tu yote.
iko mingi. Hii hapa mikataba hii ni hii hapa.
Ni mikataba nini sasa hii?
Hii mikataba ni ya makubaliano baina ya Wafanyabiashara ambao wamejenga maeneo haya hapa na manispaa, na ikawa wanakuja kuchukua tozo ambayo ni kizimba kimoja shilingi 10,000, jengo kama unayoyaona haya ilikuwa wanapata shilingi 25,000, na risiti zenyewe ni hizi hapa ambazo wanachukulia kodi hizo. Lakini cha kusikitisha kabisa juu ya mikataba hii, na tulifanya naye mikutano aina mbalimbali ya kuthibitisha kwamba maeneo haya hapa ni maeneo ambayo yatakuwa ni halali kwa wafanyabiashara au wajasiriamali pamoja na halmashauri.
Mikataba hiyo kwa muda gani mlekeana?
Mikataba hii kuna mikataba ya mabanda haya ni miaka 10, kujenga miezi 6, lakini wataendelea na wao wenyewe wafanyabiashara wataendelea kuwa nayo miaka 10. Vizimba vilikuwa ndani ya mwaka mmoja mmoja. Lakini cha kusikitisha, hata vizimba vilivyokuja kubomolewa hapa, mikataba ipo haijaisha, ikiwa na maana kama ni mwaka mmoja tangia tulipoanza kuwa na makubaliano ilikuwa inaisha tarehe 30 ya mwezi huu wa 6. Wao wamekuja kuvunja tarehe 2 mwezi huu wa 6, na wamekuja kuvunja, hawakutoa notice ambayo wafanyabiashara waliokuwa hapa ilikuwa wanaidai kwamba kama mnakuja kuvunja kufuatana na mikataba yetu jinsi ilivyo, mmezungumzia tutapokuja baina ya mpangaji na mpangishaji ni lazima kupeana notice, na notice hii itakuwa inazingatia ndani ya siku 14, lakini kwa bahati mbaya haikupatikana. Na wafanyabiashara ilikuwa tunadai juu ya hilo, lakini kwa bahati mbaya haikutolewa. Ndugu mtangazaji au watangazaji, ni kusema kwamba labda pengine ingekuwa kama tuko kwenye maeneo ya mazingira ya kupitia vizuri, ungesoma kipengele namba 6 hiki kingekutosheleza.
Kinasema
Miwani sikuchukua, samahani.
Kinasema mpangishaji anaweza kuvunja mkataba huu iwapo mpangaji atashindwa kutekeleza masharti ya mkataba kabla ya kuvunja mkataba. Mpangishaji atapatiwa mpangishaji notisi ya siku 14 ya kusudio la kuvunja mkataba.
tuambie nini kilitokea sasa mpaka soko limevunjwa?
Kilichotokea bwana, kwa kweli tunaweza tukasema ni kizungumkuti. Kwa sababu nasema kizungumkuti kwa sababu zifuatazo. Tulikuwa tunafanya biashara na ilikuwa tunalipa kodi kama nilivyokueleza, kizimba shilingi 10,000 na mabanda shilingi 25,000. Lakini kilichojitokeza hapa ni kuonekana kwamba limejengwa soko jingine Chuno, soko la kimkoa. Na kwa bahati nzuri mkataba huo wa barua hiyo ya kufanya makubaliano ipo, na tukawaondoa wote wafanyabiashara wa jumla kwenda Chuno ili biashara wakafanyie Chuno ya jumla, sisi hapa tufanye biashara ya reja reja. Naeleweka sijui? Na kwa bahati nzuri baada ya makubaliano hayo, mkurugenzi tukaandikiana naye tukakubaliana, ikaonekana kwamba kule biashara bado haijachangamka. Sasa kama biashara haijachangamka, inatakiwa tuongeze nguvu. Tukafanya vikao kwa mkuu wa wilaya juu ya hilo, na mkuu wa wilaya na yeye akakubaliana na maelezo ya mkurugenzi, na mkuu wa wilaya amefanya vikao vya aina mbalimbali juu ya jambo hilo, na yeye ilikuwa anaeleza kwamba nani Biashara anataka masoko yote mawili yafanyike. Soko hili la Sabasaba za biashara za rejareja na soko la jumla lionekane ni soko la Chuno. Makubaliano tukafanya kwa sababu tulianza kukubaliana kwa muda mrefu kati yetu sisi na halmashauri. Sasa kilichojitokeza hapa katikati hatukuwa na maelezo nayo. Kwa bahati nzuri siku ya tarehe kama 10 ya mwezi wa 3 ukatujia ugeni wa mkuu wa mkoa. Baada ya kutujia ugeni wa mkuu wa mkoa kuja kutueleza kwamba sisi tunatakiwa tuhame, lakini kulikuwa na maelezo mengi baina yake yeye na sisi. Maelezo mengi ambayo yalikuwa yanaashiria kutueleza sisi tuhame. Tunahamaje? Asema mimi nawapeni muda wa siku 7 muhame watu wote. Mbona tumeweka makubaliano na mkurugenzi? Kwa sababu tumeweka makubaliano, vibanda hivi vimejengwa kwenye eneo la soko na mikataba inaonyesha kwamba vibanda vyote vinajengwa kwenye eneo la soko. Sasa leo mnapohamisha nyanya, bilinganya na vitunguu kupeleka huko, yani biashara ndogo ndogo, wakati mara ya mwanzo tulikubaliana na mkurugenzi kwamba biashara ndogo ndogo zibaki hapa, biashara zile kubwa za jumla na magari yote ya jumla yafikie Chuno. Sasa inakuwaje? Kwa kweli hilo swala likawa gumu kwetu na wafanyabiashara wote tuliokuwepo hapa, kwa sababu hivi vibanda vimejengwa kwa dhamira kuonekana kwamba ni soko. Vizimba vimejengwa kwa ajili ya kuonekana ni soko, ingawa vibanda vinatakiwa viwekwe mchele, nyanya na sijui sukari na nguo kama zipo mwenye uwezo, lakini hao wenye vizimba walionekana wauze vitu vyote vidogo vidogo, ikiwemo vitunguu, bizari, sijui pilipili, sijui nyanya, viuzwe na hao wenye vizimba, wenye mabeseni na kina mama. Sio kwamba ilikuwa inaletwa kwa ajili ya kusema kwamba vimeletwa Rumbesa, hapana, kwenye mabeseni na kina mama. Yaani watu walala hoi ya hali ya chini. Na ukizingatia biashara iliyokuwa hapa wengi ilikuwa ni kina mama. Ilikuwa wanajipatia mitaji yao ya kuhoisha majumbani mwao ili kusudi wapate maisha mazuri. Lakini kwa bahati mbaya amri ikaja kutoka kwa mkuu wa mkoa kwamba sisi tuhame. Tulivyoweza kubishana bishana na nini, hatimaye ikaletwa hapa gorodoza, sijui gari la jeshi na la polisi la majiwasha lile, pakavunjwa hapa kama unavyoona. Hatima yetu ni kwamba mpaka leo tunahangaika na wengine waliovurugiwa miradi yao. Hivi wewe leo pengine umekosa kutembea vizuri tu, nyanya zimepondwa hapa, vitunguu swaumu, vitunguu maji na kila kitu, wampata hasara au tumpata hasara. Hatujui uko kwenda kulia kilio hiki. Kwa maana hiyo ukituuliza, hivyo ndivyo hali halisi ilivyo kwa mahangaiko yetu ya sisi wanamtwara. Kwa bahati nzuri tu kina mama hawa, walijiunga kupeleka barua kwa waziri wakati amekuja. Sasa hatujapata maelezo ya aina yoyote, sijui waziri hajapata hiyo barua au imekuwaje sijui. Kwa maana hiyo tuna kizungumkuti juu ya hilo, lakini umaskini umetukuta.
Jina naitwa Mohamed Ismail Mnapela, ni mjasiriamali wa soko la Sabasaba ambalo tumepata mafuriko ya sintofahamu kutokana na mamlaka yasiyokuwa na busara. Nikizungumza hivyo ni muhanga kabisa, kwa sababu siku ya tarehe 2 nilikamatwa na polisi, nikatiwa mahabusi na mali zangu nyuma huku zikavunjwa zikachukuliwa, mimi mwenyewe nikiwa mahabusu siku 14.
Na tulipojaribu kufuatilia kuulizia, wakatuambia hamuwezi kutolewa mpaka waziri mkuu apite, ndipo nyinyi mnaweza mkaruhusiwa kutolewa dhamana au kupelekwa mahakamani. Hatujafunguliwa kesi mpaka leo tunapoongea. Tumetoka tarehe 13, tarehe 14 tulipotoka polisi. Nimetoka polisi hata sasa hivi ninapoongea hali yangu sio nzuri, kwa sababu tumeteseka sana. Mkuu wa mkoa anatamka kwamba amekuja kunyosha watu wa Mtwara kisheria. Kwa kweli mimi niombe serikali kuu, Mheshimiwa Rais na Mheshimiwa Waziri, naamini ulikuja huko na mkuu wa mkoa, wakuu wa mikoa wote, yule aliyotoka mpaka aliyekuja na yeye amekuja na changamoto, kwa sababu amekuja hajatusalimia, hajatatua tatizo letu, na alilikuta tatizo na amesema tatizo nimelikuta na nitaendeleza. Kwa hiyo yeye anaendeleza wimbi la mkuu wa mkoa alioondolewa, kwa maana alitudhulumu, lakini pia na yeye anaendelea kutudhulumu na kuvunja mali zetu na kuharibiwa. Hapa nilipo naongea sina chochote, sina hata mtaji. Watoto wangu wanateseka, nimerudi mahabusu siku 14 na niko mahabusu. Ninachoomba Waziri Mkuu, tunaona mikoa ya wenzetu unapotembelea unapata kero kutoka kwa wananchi, lakini nashangaa mnapokuja Mtwara viongozi wa kitaifa hamtafuti chanzo na kero za wanamtwara. Hata wazee wa Mtwara hamjawahi kuongea naye. Mtwara hapa viongozi wanayekuja hawathamini wazee na wala hawajui kama Mtwara kuna wazee. Uongozi wa halmashauri ya manispaa ya Mtwara Mikindani, kuanzia mkuu wa mkoa, mkurugenzi, mkuu wa wilaya, RPC, OCD mpaka mkuu wa kituo, wote hakuna mwaminifu wala hakuna kiongozi, wote ni wabovu, kwa sababu wamezamilia kuja kutuharibia mali zetu na kuharibu afya zetu kwa ujumla. Naomba Mheshimiwa Samia Suluhu, ili unapolisikia hapa tulipo, tupalikuwa na soko la kata ya Chikongola ambayo limerasimiwa na mkurugenzi na mikataba ipo, lakini mpaka tunapoongea hapa limevunjwa bila ushauri, bila utaratibu, na mali zote zimechukuliwa na hao viongozi akiwemo na mkuu wa kituo. Kwa hiyo naomba tafadhali, huko uliko Mheshimiwa Rais na waziri, mtusikilize na muje mtuangalie hali iliyopo huko si nzuri, sintofahamu. Hakuna wazee, hakuna vijana, yani viongozi wanaokuja huko hakuna wanayemthamini. Tafadhali tunawaomba, kwa nini mkija huko hamuhitaji kero za wananchi? Sisi tunaona mikoa ya wenzetu. Kwa hiyo machache yanatosha.
Kwa jina naitwa Rehema Saidi, mjasiriamali mdogo wa soko la Sabasaba. Kero yangu mimi ni ya kuvunjiwa masoko. Soko letu limevunjiwa, soko la Sabasaba, soko ambalo lipo kwenye kata na soko ambalo limekaa kisheria. Tuna mikataba ambayo inatambulika serikali yote, kuanzia mkurugenzi, mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa, mkataba huo wanautambua. Umeona, meya, wote wanautambua mkataba huo, na tuko kisheria, liko kwenye kata na tunavunjiwa bila sababu za msingi, na tunavunjiwa pasipo notice ya kueleweka, haujatenguliwa mkataba wala nini, lakini soko letu limevunjiwa na limevunjiwa usiku. Hatujaokoa mali yoyote, tumevunjiwa mabanda yetu, na soko lile 95% ni wanawake, akina mama sisi, na ndio tunayopata tabu mpaka leo hii. Tunateseka, tunasomesha, yani kila kitu tunahudhuria sisi akina mama, na tunanyanyasika mpaka sasa hivi, hatujui wapi tunakoelekea, hatujui tunakotoka wapi tunakoelekea. Soko ambalo lina mikataba, mikataba ile inatambulika na ipo kisheria. Leo hii tunakimbilia huku na huku nako wanakuja, yani mkurugenzi anawatuma askari kuja kututawanyisha sisi na kuwakamata viongozi wetu na kuwaweka ndani na kuwapiga faini. Faini ambazo tuna malisiti, wanapigwa faini 50,000. Mpaka leo hii hatuna amani ya kufanya kitu chochote. Wanawake sisi tunateseka. Wanawake sisi na ndo wanawake ambao tunapiga kula kuichagua Chama cha Mapinduzi, Chama cha Mapinduzi tukiamini kwamba chama hiki ndio watetezi wa wanyonge. Lakini leo hii Chama cha Mapinduzi ndio imekuwa fimbo ya kutuadhibu sisi wanawake sisi. Serikali ya Chama cha Mapinduzi imekuwa fimbo ya kutuadhibu sisi. Mkurugenzi anafanya vile anavyotaka. Ikiwa sisi Mtwara yetu tuna mkuu wa wilaya, tuna mkuu wa mkoa, tuna tuna meya, tuna mbunge ambaye tulimchagua sisi akina mama, tukajipanga foleni tukamchagua mbunge ili atutetee, na tulimchagua mbunge na rais wa CCM tukiamini chama cha CCM ndio chama cha kuwatetea wanyonge. Lakini leo hii wanyonge sisi, CCM hiyo, yaani serikali ya CCM imekuwa fimbo ya kutugeuza sisi na kutuadhibu sisi. Viongozi wetu wengine wako mapolini mpaka leo hawajatoka. Kwa hiyo tunachokiomba kwa Mama Samia, atuhurumie sisi akina mama, Tunateseka, hatujui wapi tunakoelekea. Wenzetu wako mapolini, wakitokea askari wanakuja kutukamata na kutuweka ndani na kututoza faini. Wakati huo tunaona Kariakoo wamachinga wamemwaga biashara zao chini, wanafanya biashara bila unyanyasaji wowote, wanafanya shughuli zao kwa amani kabisa. Lakini sisi soko la Sabasaba imekuwa kila siku gunzo. Askari wanatumika vibaya, jeshi la polisi linatumika vibaya, yani linatuadhibu kwa kila kukicha. Mkurugenzi anatoa askari wake anatuadhibu sisi kila siku. Tumekuwa wanawake kila siku tumekuwa mbio kukimbizana, kukimbia askari. Kwa hiyo tunaomba Mama Samia atusaidie sisi wanawake, tunanyanyasika. Wanawake sisi ndio tunaosomesha. Wanawake sisi tuna mikopo, tunashindwa kujiendesha kimaisha yetu. Watoto wanateseka majumbani na sisi akina mama tunanyanyasika, tunateseka kila siku mbio tukiona askari. Tunamuomba Mama Samia, jeshi la polisi la Mtwara halipo, tunateseka, tunanyanyasika. Yaani askari tu wa Mtwara wote wanatukandamiza sisi, kutunyanyasa sisi wanawake kila siku. Namuomba Mama Samia popote alipo atusaidie sisi wanawake na wenzetu walioko mapolini waweze kutoka mapolini. Hapa ninapoongea mimi leo sitalala nyumbani, polisi lazima watanitafuta. Kwa hiyo naomba Mama Samia, mimi leo naenda mapolini, naomba ndani ya siku mbili tatu uje ututetee sisi wanawake wenzio, tukiamini wewe Mama Samia unaweza kutuhurumia sisi kama kina mama. Uje Mtwara uone maovu haya yaliyokuwepo Mtwara, na uje nikuridhishe kwa mikataba. Utaiona mikataba ambayo tumefunga kihalali, tumefunga kisheria. Uje ujiridhishe kupitia mikataba, uje ujiridhishe kwa mapato yanayoingia jimbo hili madogo kulingana na sisi wafanyabiashara. Tumekuwa kila siku watu wa kuhangaika, tunahangaika wafanyabiashara sisi ndio tulikuwa tunatoa mapato makubwa. Mheshimiwa, tunakuomba uje Mtwara ututetee wanawake wenzio, watu wako mapolini, uje hata wale wako mapolini warudi majumbani kwao. Mimi hii naenda polini, sitalala nyumbani, najua askari lazima watakuja kunifuatilia. Kwa hiyo naomba Mama Samia, ukisikia kilio hichi uje ututetee sisi. Mbona wamachinga Dar es Salaam wanafanya shughuli zao kwa amani? Yaani hapa mkurugenzi amekuwa yani anatumia vibaya askari wake. Yaani mkurugenzi huyu mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa pamoja na mbunge ambaye niliojipanga mimi foleni nikamchagua mbunge kwa kuamini chama cha CCM ndo watetezi wa wanyonge, lakini mbunge huyu yuko chini ya mkurugenzi. Yaani mkurugenzi kila kukicha anatoa askari na kutukimbiza sisi, na wanaowakamata wanaenda kuwapiga faini.
Ni Yusufu na Mdekeda. Nilikuwa mjasiriamali wa soko la Sabasaba, soko ambalo limevunjwa, wengi wamezungumza habari ya kuvunjwa pale, lakini cha msingi tumekuja katika hili soko la Magomeni, soko ambalo lipo hapa kisheria toka mwaka 82, lakini tumefika katika hili soko nalo na hili soko tunafukuzwa. Sasa tunashangaa, na wakati mkurugenzi alisema hapa tunakuvunjeni Sabasaba, nendeni katika soko lolote mnalolihitaji. Sisi tukachagua tuje katika soko hili la Magomeni, lakini tumekuja hapa nalo hili soko tunafukuzwa, tunaambiwa tutoke. Kila siku vikao viishi. Mwisho jana mwenyekiti wetu wa soko hili ameambia kwamba sisi hapa tuondoke, na hili soko ni la wilaya na lina majengo kama utakavyoyaona, lakini cha msingi inaonesha kwamba hili soko ni la mtaa, ambako sehemu hakuna jengo lolote, wanasema soko la kata. Ilikonda hakuna jengo la aina yoyote ile, lakini wanasema hilo soko hilo ni la kata. Wanakuja hili soko ambayo ni la wilaya, ambayo ni la majengo makubwa ambayo wamejenga, ambayo yametumia mamilioni ya shilingi. Kuna jengo hapo utaliona mwandishi wa habari, limejengwa na manispaa hii, limetumia milioni 120. Lakini pia kuna jengo ambalo limejengwa toka mwaka 82, hatujui gharama yake shilingi ngapi. Lakini sasa hivi inaonekana ni soko ni la mtaa kuliko wanasema Likonde ambayo kama hapa tulipo tumesimama sasa hivi, lakini wanasema ni soko la nini? La kata. Kwa hiyo cha msingi sisi wafanyabiashara ambao tumetoka Sabasaba tunaonewa, tunanyanyasika, yani hatuelewi tu maisha yetu jinsi tulivyo. Wanatuambia tuende kwenye soko ambalo sisi kwa biashara zetu hizi ambazo tunazouza aliendana na zile soko. Lakini wenzetu huko Dar es Salaam, mimi nilitembea mwezi uliopita, nimepita maeneo ya Mbagala, nimekuta watu wanapanga mpaka barabarani, barabara ambazo zinajengwa sasa hivi katika barabara mwendo kasi, watu wanajenga huku na watu wa biashara wanafanya huku, lakini maisha yao yanaenda na unyanyasaji kama huu hakuna, na wala wako sokoni labda wanalipa kodi aina yoyote. Sisi tuko sokoni tunafanya biashara, kodi tunalipwa, lakini hata hivyo tunafanyaje? Tunanyanyasika. Kwa hiyo hii hali, Mheshimiwa Rais, tumekusikia jana ambao unaongea unasema kwamba wenzetu wamechapwa huko na Umetoa hukumu yao, na sisi tunahitaji hapa, sisi tukae hapa tulipochagua kufanya biashara yetu, soko la Magomeni hapa tulipo sasa hivi, lakini cha msingi wenzetu na hao viongozi hawa uwape hukumu ya kuwapa.
Za kimichezo, burudani, habari za kisiasa, hey, zote zinapatikana ndani na Sterlingi wetu Dani Kaboma, Sterlingi wetu wa Icon TV, Sterlingi wetu Dani Kaboma na Sterlingi wetu wa Icon TV, wote tufate
Icon TV.
Asema wote tufate Icon TV, wote tufate Icon, yeah.
Icon TV.
Na namwombea dua Dani na timu mzima ya Icon TV. Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi. Icon TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sitashirikisha zaidi.